Hey bro, nimekuja tena kwako leo nikwambie kitu. Kaka yangu, hakuna mwanamke mzuri kuliko huyo ambaye kwa sasa unamwona kuwa si mwanamke ambaye anakufaa. Mwanamke ambaye unamcheat lakini hajawahi kukucheat. Ule mwanamke ambaye una blue tick SMS zake na simu zake hauchukui, lakini hajawahi kuchoka kukutafuta kwa simu. Mwanamke ambaye unamwonea aibu mbele za watu lakini hajawahi kuonea aibu mbele za watu, na huwa anajivunia sana wewe mbele ya marafiki zake na mbele ya wazazi wake. Kumbuka kuwa hakujawahi zaliwa malaika kwa hii dunia. Kila mtu ako na madhaifu yake. Na wacha nikwambie tu ndugu yangu, saa hii mapenzi ya kweli ni kupenda mwenzako juu ya madhaifu yake. You know why? Kwa sababu madhaifu ni kawaida ya kila mwanadamu, lakini mazuri ni surprise, my friend. So usipoteze mtu kwa sababu ya madhaifu yake, kwa sababu kumbuka madhaifu ni weakness tu ambazo tumezaliwa nazo, lakini mtu akikufanyizia kitu kizuri, kumbuka ni kitu alikuwa ameplani tu kukufanyia hivyo. So kwa mwangalifu, usipoteze baby yako.